Alihi wasallam. Muhammad. Na wa pili ni Jumana. Hawa ndiyo dada zake Ali au ndugu zake wa kike. Kuzaliwa kwake Ali, amezaliwa siku ya Ijumaa, siku tukufu, mwezi 13 ambao ni mwezi ni tarehe tukufu, kwa sababu mwezi 13 ndiyo katika yale masiku ambayo ni suna kufunga, yakiitwa masiku meupe au siku ngeupe. Ndiyo tarehe aliyozaliwa Ali. Akazaliwa katika mwezi mtakatifu, mwezi wa Rajab. Akazaliwa mahala patakatifu ndani ya Al-Kaaba, baada ya kuzaliwa kwa Mtume kwa miaka 30. Kwa hivyo Ali na Mtume wanapishana miaka 30. Sifa zake Ali, hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi sana. Alikuwa na uso wa kung'ara. Uso wa Ali kung'ara kwake kama vile kipande cha mwezi, na ilikuwa rangi ya Ali inapelekea kwenye sumra au samra, yanapelekea kwenye weusi. Hakuwa mweupe sana kama vile Machina. Weupe wake unapelekea kwenye weusi. Alikuwa na kifua kipana, mabega mapana. Alikuwa na misuli kama vile unavyoona simba. Alikuwa na ndevu nyingi ambazo zinapamba uso wake na kifua chake. Unapokuwa na uso mpana wa kupendeza alafu ukawa na ndevu, unapendeza zaidi. Naomba salawatu kwa sababu ya ndevu. Uislamu wake Ali ndiyo wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu, ndiyo mtu wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu. Wake zake maarufu Ali, bahati nzuri alibahatika kuoa wanawake wengi baada ya kufariki Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mke wa kwanza ni Fatimatu Zahara binti ya Mtume Muhammad. Mke wa pili wa Ali akiitwa Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn al-Khath'amiyya. Mke wake wa tatu alikuwa ni Ummu Habib bintu Rabi'a. Mke wake wa nne ilikuwa ni Ummul Banin bintu Huzam ibn Khalid ibn Darim. Mke wake wa tano alikuwa ni Laila bintu Mas'udi Daramiya. Mke wake wa sita alikuwa ni Asmaa binti Umais al-Khath'amiyya. Mke wake wa saba ni Ummu Sa'id bintu Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Takriban hawa ni wanawake wanane aliyowaoa Ali, na sio kwamba aliishi nao mahala pamoja mara moja, kwa sababu yeye Ali kama waumini wengine mwisho kwake ni wanawake wanne. Kwa hiyo hawa aliwaoa kwenye mazingira tofauti na hawakuzidi kwenye kikao kimoja wanne. Watoto wake Ali ameruzukiwa watoto wafuatao wa kiume. Kwanza ni Hasanul Mujtaba Imamu wa pili katika aimmatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa pili ni Husain ashahidi bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye ndiyo imamu wetu wa tatu. Mwanawe wa tatu ni Muhammad, alikuwa kunia yake wakimuita Abul Qasim. Mwanawe wa tatu ni Amru. Mwanawe wa nne anaitwa Abbas. Mwanawe wa tano anaitwa Jaafar. Mwanawe wa sita anaitwa Aun. Mwanawe wa saba anaitwa Abdullah. Mwanawe wa nane anaitwa Muhammadul Asghar. Mwanawe wa tisa anaitwa Ubaidillah. Mwanawe wa 10 anaitwa Yahya. Watoto 10 wa kiume, watoto wa Ali ibn Abi Talib. Mabinti zake wa kwanza ni Zainabul Kubra Ummul Masaib, wa pili ni Zainabu Sughra, kwa jina jingine wenyewe wanamuita Ummu Kulthum. Binti yake ya tatu ni Ruqayya. Binti yake ya nne ni Ummul Hasan. Binti yake ya tano ni Ramla. Wa sita ni Nafisa. Wa saba ni Ruqayyatu Sughra. Wa nane ni Ummu Hani. Wa tisa ni Ummul Kiram au Jumana ambaye akiitwa Ummu Jaafar. Wa 10 ni Umama. Wa 11 ni Ummu Salama. Wa 12 ni Maimuna. Wa 13 ni Khadija. Wa 14 ni Fatima. Kwa hiyo watoto 10 wanaume, watoto 14 wanawake. Ali alikuwa na kunia zifuatazo, akiitwa Abul Hasan, Abul Husain, Abu Sibtain, Abu Rayyahanatayn, Abu Turab, ambapo hili kunia la Abu Turab alipewa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakabu zake anaitwa Amirul Mu'minin, anaitwa Al-Murtada, anaitwa Al-Wasi, anaitwa Haidar, anaitwa Yaasubul Mu'minin, anaitwa Yaasubuddin. Haya ni hizi ni lakab za Ali. Khasaisuhu, Ali ana mambo maalumu ambayo mambo hayo hakubahatika mtu mwingine kuwa nayo. Kwanza, alizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Hakuna mtu yoyote kabla ya Ali amezaliwa ndani ya Al-Kaaba wala baada ya Ali kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Hili ni jambo la Ali, Mungu amempa. Jambo la pili ambalo ni katika khasaisu za Ali, Mtume alitengeneza undugu kati ya maswahaba. Kwa mfano, akamchukua Abu Bakar, akamchukua na Umar akawafanya ndugu, akamchukua Uthman ibn Affan na Abdurrahman akawafanya ndugu, akamchukua Talha na Zubair akawafanya ndugu mara mbili. Lakini mara zote Mtume alizotengeneza undugu, Ali ibn Abi Talib ndugu yake alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda hauruhusu. Lakini la tatu, vita vyote alivyohudhuria Mtume Muhammad Na akahudhuria Ali mbeba bendera katika hivyo vita alikuwa ni Mtume Muhammad, ilikuwa ni Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mengine mengi muda hauturuhusu. Ali alipewa bai'a rasmi kama khalifa, alipewa bai'a na kuteuliwa rasmi kama khalifa ni Mtume mwezi 18 mfungo 3 mwaka wa 10 wa Hijiria, mahala panapoitwa Ghadir Khum, kwa amri, naam, kwa amri na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mji wake wa utawala wake ulikuwa ni Kufa. Wanahabari wake walikuwa ni An-Najashi Al-A'waru Shani. Pete yake Ali ilikuwa imeandikwa Allahul Malik wa Aliyun Abduh. Vita vyake vikubwa alivyopigana vilikuwa ni vita vya Jamal baada ya Mtume na vita vya Siffin na Nahrawan. Bendera yake ilikuwa ndiyo bendera ya Mtume katika vita vyake vyote alivyopigana. Katika athari zake ambazo hakuna swahaba yoyote alizoziacha, ni yeye peke yake, ni Nahjul Balagha. Bodyguard wake mkubwa alikuwa ni Salmanul Farisi. Mwandishi wake mkubwa alikuwa ni Abdullah ibn Abi Rafi'. Shahada yake Ali ni kwa upanga aliyopigwa ni Ibn Muljam al-Muradi mwezi 19 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi 21 usiku wake Ali akaiaga dunia, akazikwa mahala panapojulikana leo kama vile Najaful Ashraf. Huyu ndiyo Ali bin Abi Talib, kwa kweli anayestahiki kupewa pole siku hii ya leo kwa msiba huu mzito na msiba huu mkubwa wa mwanawe Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Ali atakumbukwa kwa mengi, kwa sababu ni babu madinati ilmi rasuli, kwa sababu ni mlango wa ilmu ya Mtume. Ana mengi ya kukumbukwa nayo, lakini katika dakika hizi chache naomba tukumbuke zuhudi aliyokuwa nayo ya kuipa nyongo dunia, asije akanyanyuka mtu akasema kwamba Ahlul Bait akiwemo Amirul Mu'minin Ali ni watu waliopigania utawala, ni watu waliokuwa hawana habari na dunia. Mwenyewe katika maneno yake akiyasema, anasema dunia ni kama vile mfu, ni kama vile mnyama aliyekufa pasi na kuchinjwa. Ukitaka chochote kutoka kwa mfu, basi hakikisha kwamba utashirikiana na mambwa. Ndivyo dunia anavyoiangalia Ali. Ad-dunya jifa faman arada minha shay'an falyasbir ala mukhalatati alkilab. Ndivyo Ali anavyoiangalia dunia. Na mwenyewe katika maneno yake, siku moja anatengeneza kiatu chake, Ibn Abbas akaja akamuuliza, ya Ibn Abbas, ma qimatu hadha an-na'li? Ibn Abbas, hebu nieleze thamani ya hiki kiatu. Ibn Abbas akasema hiki kiatu thamani yake ni kama vile dirhamu moja au dirhamu mbili. Ali akamwambia Ibn Abbas, hii dunia yenu kwangu mimi ninavyoniangalia na iangalia thamani yake ni kama hii ndala yangu ninayoitengeneza. Thamani ya hii dunia, kama nitatenda haki, kama nitasimamia haki na kuondoa batili, ndiyo dunia ina thamani. Lakini ninavyoangalia dunia ni kama hii ndala yangu ambayo naitengeneza. Ya Ibn Abbas, ma dunyakum indi illa kanali hadha illa an uqima haqqan au uzhiqa batila. Na ndiyo maana mwenyewe Ali akieleza katika maisha yake anasemaje? Anasema huyu imamu wenu hapa duniani hataki chochote, ametosheka tu na nguo zake mbili, suruali yake na shati, saruni yake na shuka yake basi, na chakula kinachomtosha ni vipande viwili vya mikate. Inna imamakum kad iktafa min dunyahu bitimraihi wa min ta'amihi biqursih. Na ndiyo maana sintomsahau Ali, siku yake ya mwisho ndiyo siku anauawa, anapigwa upanga usiku wake. Yuko kwa Ummu Kulthum, amefunga mwezi wa Ramadhan, anapelekewa chakula, anapelekewa futari, sinia imewekwa vipande viwili vya mikate iliyotengenezwa na shair, alafu kuna bakuli la maziwa lala, alafu kuna kijisahani cha chumvi. Alimwambiaje mwanawe? Alimwambia, mwanangu, atuqaddimina ila abiki idamaini fi tabaqin wahid aturidina an yatula wuqufi ghadan baina yaday llahi yawma alqiyama. Allahu akbar! Mwanangu, kwenye sinia moja unaleta vitu vyote hivyo, vipande viwili vya mikate, maziwa, chumvi. Hivi unataka mbele za Mungu kisimamo changu kikawe kirefu, niulizwe maswali mengi? Akavipunguza, akaacha kipande cha mkate na chumvi, kikawa ndio chakula chake cha mwisho kilichomuondoa duniani Ali. Ali usiku ule baada ya futari, ishara zote za kwamba ataondoka duniani zilikuwa zikitokea. Akitoka akiangalia mbinguni, anamwambia mwanawe, hii ndiyo siku ya mwisho, sina tena maisha baada ya siku hii ya leo. Na alipoona ndoto, amemuona Mtume, Mtume anamwambia siku zako zimekwisha, Ali njoo kwetu. Alipoamka akawahadithia wanawe, wanawe wakawa wanalia kwa ndoto waliyoiona. Ali akatoka msikitini. Alipofika akawaamsha watu waliolala msikitini. Katika waliolala alikuwa ni Ibnu Muljam, amelala kifudifudi. Ali alipomuangalia akamuamsha, akamwambia, umeazimia kufanya jambo ambalo Mbingu na ardhi zinavunjika. Kuwa amejificha nyuma ya nguzo, akafanya haraka akasimama, akamwacha Ali, akaswali rakaa ya kwanza. Rakaa ya kwanza imamu wenu Ali akaimaliza. Wadakhala fi rakaati thaniya, Ali akaingia katika rakaa ya pili. Wasajada sajdata alula, akasujudi sijida ya kwanza. Wa rafaa ra'sa, Ali akanyanyua kichwa chake kutoka kwenye sijida ya kwanza, akawa sasa anakwenda kwenye sijida ya pili. Lamma rafaa ra'sahu min as-sujud, tendo la kutoka kwenye sijida ya pili, taqaddama al-la'in wa akhadha as-sayf wa hazzahu thumma darabahu ala ra'sihi. Tendo la kunyanyuka lile, Ibn Muljam akachukua upanga akauweka vizuri, upanga ule akampiga nao Ali juu ya kichwa chake. Wa imama wa aliya wa madhluma. Ali alipopigwa upanga, kitu cha kwanza alichokitamka alisema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mungu na kwa Mungu na ninaapa kwa Mungu na kwa dini ya Mtume Muhammad. Fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu, hiki ndicho alichokiahidi Mungu na Mtume. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mungu na Mtume. Ali akawaambia akasema, qatalani Ibnu Muljam, aliyenipiga upanga na mjua ni Ibnu Muljam, hakikisheni mnamkamata asitoke. Ali kwa kuwa hakuwa ni mtu wa kawaida, kilichotokea madirisha ya msikiti, milango ikawa inajipiga. Dajjatil malaikatu fi samaa, malaika mbinguni wakapiga kelele, upepo mkali ukavuma. Jibrili akawa anasema kwa maneno yaliyosikiwa ni baadhi ya watu, tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za muongozo wallahi zimevunjika leo, misingi ya dini leo imesambaratika. Kutila ibnu ammi al-Mustafa, siku hii ya leo ameuawa mtoto wa ami ya Mtume. Kutila alwasiyu almujtaba, siku hii ya leo wasii aliyeteuliwa amekufa. Kutila Aliyu almurtada, Ali leo ameuawa. Kutila wallahi sayyidul awsiya, ameuawa leo bwana wa mawasii. Katalahu ashqal ashqiya, amemuua mtu muovu kuliko mtu mwingine yoyote. Maneno ya Jibril akifanyaje? Maneno ya Jibril akitangaza msiba wa Ali. Ummu Kulthum aliyasikia maneno ya Jibril, akawa analia huku anajipiga kwenye uso, akawa analia huku anasema wa abata wa aliya wa Muhammada wa sayyida Al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Husain walipofika msikitini wakampata baba yao, damu imemsambaratika, damu imemjaa kila mahala. Hasan na Husaini wakawa wanamlilia baba yao. Akashindwa Ali kuimalizia swala ya asubuhi jamaa. Akamwambia Hasan atangulie mbele aimalizie swala kuwaswalisha watu. Ali akaswali hali ya kuwa amekaa, damu imemtirizika kutoka kichwani. Baada ya swala Ali akashindwa kutembea kwenda nyumbani, ikabidi wanawe wambebe, akabebwa. Alipokaribia na nyumbani akawaambia wanawe, naomba mnishushe chini, msinibebe. Wakamwambia, baba, wewe huwezi kutembea, kwa nini tusikubebe mpaka nyumbani? Ali akawaambia, mkinibeba mpaka nyumbani, mkifika nyumbani Zainabu ataniona, na mimi nasikia aibu Zainabu kuniona katika mazingira haya na katika hali hii. Ya Amira almu'minin, kama unaona aibu kwa hali uliyokuwa nayo kwamba Zainab atakuona katika mazingira uliyokuwa nayo, Sayyidi ya Amira almu'minin, unaonaje mazingira ya Bibi Zainab katika ardhi ya Karbala? Shimru bin Dhiljawshan alipotoa amri, ilipotoka amri kwa Umar bin Saad baada ya kuuawa Hussein, akatoa amri, ahriqu buyuta dhalimin, la ilaha illa Allah, nendeni mkazichome nyumba za madhalim. Nyumba za madhalim, nyumba za akina nani? Ni nyumba za Ahlul Baiti, ni mahema ya masharifu. Imetoka amri, ahriqu buyuta dhalimin. Hali ya Zainabu ilikuwaje? Hali ya Zainabu ilikuwa vipi? Mahema yakachomwa, watoto wakakimbia, wengine moto umekamata katika nguo zao, wanakimbia, hawajui kama wanaungua. Zainabu amesimama anashindwa kukimbia. Mmoja katika maadui akaja akamwambia, mama, we mwanamke, mbona umesimama hapa ukimbii, moto huuoni? Anamwambia, nashindwa kukimbia kwa sababu ndani ya hema kuna mgonjwa ambaye hawezi kukimbia. Mgonjwa huyo ni nani? Mgonjwa huyo ni imamu wenu Zainul Abidin. Zainabu ikabidi yapambane, ngozi ile ambayo amekalia Zainul Abidina aiburute ili Zainul Abidina asiungue na moto. Zainabu akawa anazunguka kuwatafuta watoto. Baadhi ya riwaya zinasema Zainab katika kuwatafuta watoto baada ya kusambaratika na kuchomwa mahema, kwenye kuzunguka akenda akawapata watoto wawili wamekufa kwenye shimo.
Mmoja amechukua mkono wake amembandikia mwingine kwenye shingo yake. Watoto hao walitoroka. Kipindi kile mahema yanatiwa moto, ahriqu buyuta dhalimin. Wakenda mpaka pale wakawapata wamekufa watoto wale wawili. Zainabu akasimama akamwambia Ummu Kulthum, njoo, sogea, njoo haraka uone kilichotokea. Akawaonyesha watoto wawili, wakawatoa kwenye hema wakawabeba. Omar bin Saad walipoona mazingira, watoto wamekufa na wameuawa na nini? Wameuawa na kiu. Jeshi likambadilika Umar bin Saad, likamwambia Umar bin Saad, imma uwape maji watoto wa ila sote tutasimama dhidi yako, hatukubali tena. Kama Hussein umeshamuua na kiu, hawa watoto hatukubali. Wakenda watu kuchota maji, yakaletwa maji mpaka kwenye hema. Watoto walipokunywa maji wakamwangalia Zainab hanywi maji, wakamwambia ishrabil ma la'alla al-atfalu yashrabun. Watoto waligoma kunywa maji kumuona Zainab anashindwa kunywa maji. Wakamwambia kunywa ili watoto waweze kunywa maji. Kaanni biha taqul aadhuqu ta'ama almai wabnu Muhammadin lam yurwa hatta lilhimami udhika. Zainab kana kwamba alikuwa mzito kuyanywa maji, kana kwamba anasema kwenye nafsi yake, nanywaje maji? Yafikiaje nikanywa maji wakati mtoto wa Muhammad Husaini mpaka amekufa wamekataa kumpa hata tone moja la maji. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Aadhuqu ta'ama alma wa ibnu Muhammadin lam yurwa hatta lilhimami udhiqa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudd faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn. Aghnina min al-faqr.
Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawat.